Nimemaliza ufaulu kaja, nimepata division 1 ya 0.8. Namshukuru Mungu kwa hiyo. Lakini for the rest of the time huku shuleni ilikuwa ni too hard na sikuwahi kupata hiyo. Nilikuwa na majukumu mengi mengi na huku na huku, mara clubs, mara nini nini, I don't hiyo zote. Lakini mwisho wa siku nimepray, Mungu akafanyaje? Akanisaidia nikafaulu na ufaulu huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya hapo nikatoka nikaenda jeshi, kaja kuna nini? Course nilio apply it's not direct kwenye afya, lakini imechukua kwenye nini? Kwenye mambo ya takwimu, ni data science. Whereas in the front ndio tutakuja kudeal na mambo ya databases kwenye health, sijui nyinyi mtakuwa mnaelewa huko. Kwa hiyo ndo track ya elimu ambayo nimekuwa nayo hapa Kibaha. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa hiyo. Mambo mengi yamekuwa mkinitendea tangu mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo usikate tamaa, uwe na matumaini na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Every day, every day, every time, sit down and pray. God, help me to stay still in my own track. Wewe una track yako, una njia yako kwenye maisha yako. Kwa hiyo usiangalie other side. If you're going just for somebody's track, then you're going to be lost. You have your own. Pray God to God kwamba akupe hiyo track yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. If you do that, you'll be happy all the time. If you do that, you'll be happy because you will know that I have mine and mine is best. Sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uwe na amani na uwe unamwomba Mungu. Lakini kitu kingine pia ambayo ningependa kuambia ni kwamba kumaanisha katika Mungu kunakupa nguvu. Yaani ukiwa unamaanisha katika Mungu panakupa nini? Nguvu. Hiyo ni point, chukua. Unaposema Yesu nakupenda, the way you sing you can take as if you are hearing the melody, haiwezi ya kusaidia. Lakini hebu jaribu kufeel Yesu nakupenda. Kwa siku yote utakapopata challenge kwenye maisha yako ya hapa shuleni, unaona kama vile unahisi uzito ndani, ukija kimbilia kipindi cha dini, alafu kifika kipindi cha dini ili kifanye impact ya kipindi cha dini. Impact ya Mungu kwako wewe ni kupitia kumaanisha kile alichokuelekeza ukifanye. Sawa? Yaani impact ya neno la Mungu is through intending the real meaning of it inside you and to get that impact. Kwa sababu neno la Mungu, Jesus alikuwa na heal, si fanya nini, fanya nini, neno lake ni linaponya. You hear that? So kama if you don't mean it, it doesn't work. Haifanyi kazi. Sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha ya shule kunakuwa na changamoto nyingi sana ambazo tunakuwa tunapitia. Kwa muda nakata. Kuna changamoto nyingi ambazo najua tunakuwa tunapitia. Sasa mimi hapa lengo langu ni kwamba ukipitia hiyo changamoto unatokaje, ndio ninachozungumzia sasa hivi. Yaani changamoto siwezi nikastick direct either umefeli au umefanyaje, either hauna pesa, lakini hiyo ni changamoto. Sasa mimi ninachokuambia sasa hivi ni kwamba how to come out of that effect ya ile stress. Changamoto ipo, I can't say kwamba how to escape it, lakini how can you overcome it? Because they are present and it's must that they should be there, just because you don't know even a minute ahead. Actually, the way you fit to that minute which you never knew before, fitting in it is like overcoming challenge. Bwana Yesu asifiwe. Kufit future ambayo haijui, kila sasa kuna mtu ambaye anajua kesho, ndio? Tunapokuwa tunajaribu kufit kesho, that's a challenge. So if you overcome that challenge, ndio you fit. Sasa una fit by overcoming such challenge. Kwa hiyo niko hapa kuambia kwamba how to overcome such a challenge through Christ. Kama ukichagua kuja dini au kupitia Mungu, unawezaje kusolve haya? Kwa katika Mungu sometimes it seems like it's not solving for us. Lakini the major point ni kwamba you should mean them. Once you mean them from inside you, they are going to work. Ukiona una shida sana, unachukua hata tenzi ya rohoni. Ukianza kuimba minutes, ichukulie ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Labda unanielewa. For the only way to get solution from God is through meaning. Yani get the real meaning. Yani unamaanisha kile anachokuelekeza. Ndio, yani maanisha kweli wewe kama wewe. That's why prayers, they are always done with yourself. Now close even your eyes to get deep concentration in such a way you can mean something to its exactness. So mmenielewa? Au mnashindwa kunielewa nikitumia lugha hii?
Mnanielewa vizuri kabisa. Kwa hiyo wewe ukisha nani, wengine wanatumia huko mtaani wanatumia meditation nini, lakini wewe kitabu chako ni Biblia yako. Kaa soma mstari, umaanishe. Ukiumaanisha, you get out of what was problem to you. Itakusaidia nini? Itakusaidia kupunguza time wastage. Sawa? Utakuwa unapoteza sana muda mwingi kutembea na matatizo. Yaani ukipata tatizo sasa hivi huwa unatembeaga tu mwezi mzima na hilo tatizo kichwani. Kwa hiyo ukiwa na Mungu, ukimean instantly pale pale ikiwa solved, unapunguza nini? Upotevu wa muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapunguza nini? Upotevu wa katika masomo yako na katika mambo yako. Hata maishani huko utaenda kuona. Kwa hiyo ukiwa na Mungu ni kwamba yani instantly tatizo limetokea pap, hapo hapo solution pap, unajikuta una amani. Ndio maana ya kuwa na God. But kama hutakuwa na real meaning, utakuja kanisani it won't work. Utaenda wapi? You will waste your time. Second thing, itakuongezea concentration. Kwa sababu if you are in God, ukishakuwa umesha mean something, it's like you are out of that problem. It means your brain now become yani iko fully prepared for a new thing. Kwa hiyo ukitoka huko bwenini umefanyaje, umekwazana, umechapwa na mwalimu huko, sijui umeonewa, umefanyaje. Ukifanya hapo hapo ukafungua mstari ukasoma ukaomba hapo hapo, you mean what you are praying. By the time you finish praying, your brain is washed, unapata. Ukija darasani sasa, your brain inaweza kupokea vitu vingine vipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kupokea vitu vingine kwa sababu hakuna kitu ambacho kinafanya kazi. You will not overfeed your brain, because when you will be at the class with your problem, it's like you are trying to think on the way to solve it, while at the same time the teacher is teaching you. So actually the brain can't accept another thing while it's still processing solution for your problems. But once you pray to God, He will instantly give you solution and you get happy. Even it can't be exactly by that time, but you'll have the hope for such solution. Utakuwa na tumaini na hiyo solution. And once you get to the class, your brain is like, I'm ready. Any other thing to deal with, this is ready done. So actually in the class, you're happy, you listen to your teacher, you get mmenipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi sasa wana amani? Simeelewa hiyo kwamba kutumia Mungu, eh? Mimi nilikuwa natumia hiyo sana. Sikuwa naona siku zote naingia dini mimi, naingia dini. That's how it resolved my life for my life. Kwa vile vipindi vya jioni vya kule si vipo mwenyekiti yupo au nani Frank, si vipo vipindi? Vile nakuwa vivo, lakini actually take them as yours. Mimi I had to take them as mine. Yani like I have to rent today evening, nitaenda kusoma hapa. That's why it got me like lazima niende. Kwa I had to mean them. Lakini inasaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini the best thing, kitu kikubwa zaidi ni kwamba in ultimate sense kwenye haya maisha, have love. Have nini? Have love for every situation. Imetokea hiki, have love with it. You meet somebody, have love with him. Amekosea, that love hold your intentions. Then let love hold your intention. Acha upendo ushikilie malengo yako pamoja na makusudi yako katika maisha ya watu wengine, maisha yako. Sawa? Let that love hold your intentions, because love simply means you aim good. And once you aim good, you live everywhere. Bwana Yesu asifiwe sana. Let that love ikuhold. Nasikia bwana? Ikisha hold ile, actually the fate, the love will just determine your fate. Whether it means you are doing good now or bad now, but actually the fate is determined by either you have love or not love. Kwa sababu at the end of the time, what's achieved is your aim. Sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mipango yako yote, kinachokuja kutokea mwishoni ni kwamba lengo lako limetimia. Kwa hiyo kama lile lengo lilikuwa katika upendo, litakuja kuishia at the good cause, because love simply aim good. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwisho wa siku niwape tu mstari hapa kwamba wewe hauko peke yako. Ujue neno kuu kwamba hauko peke yako. Jua kwamba hauko peke yako. Hauko nini? Mwambie mwenzako hauko peke yako. Hauko peke yako. Kwamba hauko peke Yako. Kwa hiyo jua uko na Mungu. Unapopitia sehemu yote jua uko na nini? Na Mungu. Unapopata pia fursa ukawa yani uko katika maisha mazuri, jua uko sawa. Unapopitia katika shida jua uko, lakini pia unapopitia katika raha sana jua hauko sawa. Usije ukaangalia ukaingia katika shida ukawa ukajikuta uko peke yako utaumia mwenyewe. Lakini pia usije ingia katika raha sana ukajikuta unamdhulumu yule ambao uko na Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu kubwa ni kwamba pia discipline ya kwako hapa. Soma Waebrania 12 mstari wa 11, anakwambia no discipline, sijui kwa Biblia ya Kiswahili hapa, ila hapa nitasoma. Anasema no discipline seems pleasant kama at the time but painful. Later on, however, it produces harvest of righteousness and peace for those who have been trained by it. Discipline. Katika Mungu naye tunatengenezewa discipline ya kimungu. Sasa nazungumzia discipline ya kimungu, nidhamu ya kimungu. Nidhamu ya kimungu inaweza ikawa unaonekana kama inakunyima baadhi ya fursa au baadhi ya vitu hapo, na yaani wewe unaona kama inakunyima vitu fulani wakati wake ambapo inakuwa inakufanyia, lakini matunda yake ni bora. Bwana Yesu asifiwe sana. No discipline seems pleasant at the time ni Waebrania 12 mstari wa 11. Basi kufikia hapo, nipende kuwashukuru sana na Mungu.